Bajeti iliyosomwa mwezi jana na waziri wa fedha Ukur Yatani ilipendekeza kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa za nikotini na sigara. Muungano unaodhibiti matumizi ya tumbaku nchini umekumbatia mapendekezo hayo na kuiomba kamati ya fedha inayoongozwa na Gladys Wanga kupitisha kipengee hicho kuwa sheria. Msimamo wao ukiwa ni ushuru utasaidia kupunguza magonjwa yanayotokana na matumizi ya tumbaku na nikotini.
With regards to
Wanaongoza kampeni ya matumizi mbadala ya bidhaa za nikotini CASA wana msimamo tofauti.
The products that are safer alternatives that will make you to be less physical dependent to nicotine. When they are more expensive, you will go back to buying the cigarette or the tobacco that is more harmful.
Daktari Michael, ambaye pia ni mtafiti katika chuo kikuu cha Nairobi, anashikilia kuwa mbinu mbadala ya kulinda afya ya wananchi ni kuhakikisha kuna udhibiti wa ubora wa tumbaku inayotumiwa na wananchi.
These are the products we are trying to say they have a very high risk profile in terms of toxicants. When you chew that tobacco from India that comes in sachets, you're exposing yourself to development of cancer.
Kuna bidhaa mbadala ambazo waraibu wa kuvuta sigara hupewa ambazo zina viwango vya nikotini vilivyodhibitiwa, ila hizi pia zinaongezwa ushuru.
There should be standards, SOPs on manufacturing of these products. We need products that are less harmful, that have a reduced risk to cause either cardiovascular diseases and even cancer.
Mapendekezo yaliyo kwenye mswada wa fedha wa mwaka wa 2022 ni kuwa nikotini oevu iongezwe ushuru wa shilingi 70 kwa kila mililita. Sigara zilizo na vichujio ziongezwe ushuru kutoka shilingi 3 na senti 4 hadi shilingi 3 na senti 8, na zile zisizo na vichujio ziongezwe ushuru kutoka shilingi 2 na senti 5 hadi shilingi 2 na senti 7. David Kagina, K24, Nairobi.